Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nyingine nataka tuiongelee. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika safari ya maisha kuna vitu vingi watu wanapitia, lakini inakuwa ni siri yao tu. Nataka nikwambie leo ndugu yangu ni kwamba ukitaka kufika haraka katika safari yako ya maisha, nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali zaidi, nenda na watu wengine. Unapokwenda peke yako waweza kufika haraka, lakini utafika umechoka. Lakini unapoenda na watu wengine waweza kufika mbali zaidi. Na ndio jinsi maisha yalivyo. Katika maisha tunayoishi, ushindi sio wa kwako peke yako, lakini ushindi mzuri katika maisha ni ule mtu anaopata pamoja na watu wengine. Kumbuka kwamba hakuna mafanikio yote makubwa katika dunia hii ambao mtu anaweza akapata bila kuwa na mshikamano na watu wengine. Lazima ushikamane na watu, ndugu yangu, ukitaka kupata mafanikio makubwa. Lakini ni watu gani utakaoshikamana nao katika mafanikio yako, ndugu yangu? Rafiki. Na marafiki unaochagua ni lazima wawe marafiki wema kwako, na sio kila rafiki tu. Unapochagua familia, ndiyo waweza ukawa umezaliwa katika familia, lakini sio familia nzuri ambayo yaweza kusaidia wewe kuweza kufika mbali katika maisha yako. Na hata ukitengeneza timu, hiyo timu utakayotengeneza ni lazima ujue ni watu gani watakaa kwenye timu yako ili wewe uweze kufanikisha katika maisha yako. Na unavyotengeneza vizuri makundi hayo ndio yaweze kusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi. Kumbuka kwamba ndugu yangu, ukitaka kufika haraka katika safari ya maisha, nenda peke yako. Lakini unapotaka kufika mbali zaidi, shikamana na watu wengine, na hapo utaona mafanikio mema katika maisha yako. Ndiyo, safari ya maisha sio nyepesi, maana kila mtu ana historia yake katika maisha haya tunayoishi. Lakini ndugu yangu, unapoambatana na watu wengine, na sio watu tu hivi hivi, lakini wawe watu ambao una uhakika nao wewe. Maana kuna watu wengine unaweza ukawaweka katika safari yako ya maisha na wakaja kukuharibishia kabisa, kuliko kusaidia wewe kwenda mbele, tena wenyewe ndio wanakurudisha nyuma. Piga hatua na utaenda kufanikisha. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki pale tutagundua kwamba ukitaka kufika mbali ni lazima uambatane na watu wengine, lakini ukitaka kufika haraka ni lazima uende peke yako. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.